Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, ninakuita, wewe ndiwe mwamba wangu.
Na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana. Hao ni wanawake na wengine wengi, maana yake wanawake waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Amen. Sio za waume zao, zao. Hebu waza hivyo kama ala, kumbe natakiwa niwe na mali za kwangu. Mwanamke, wanawake wengi wa Kikristo wanapigwa na waume zao kwa sababu imepotea hela, hana mamlaka nayo. Hela ile 30,000 kwa unajua kule kwenye kwaya wakasema kulikuwa kuna mchango. Wamama wengi wako hapa wanatamani wawezeshe kazi za Mungu, lakini anasema baba, na mimi sijui ni mwanzeje, sijui ni mwanzeje. Umwanzeje? Si hela zake. Wanafikiri Mungu hataki nyinyi wanawake mmiliki na mali zenu. Hao walikuwa na kwao, wakampenda Yesu, wakaamua kumhudumia kwa mali zao. Biblia inafundisha. Maana yake ndio waliokuwa wanagharamia safari zote za Bwana Yesu Kristo. Anakwenda Yerusalemu, wao wanagharamia. Anakwenda huko chakula, wao wanagharamia. Na usishangae ndio walinunua hata ile mikate.
Amina.
Aseme Petro alitoa hela zake. Sasa tena pole pole, natamani uanze kukua, uanze hivi kumbe kuna wanawake wanaweza kuwa na mali zao. Hivi kumbe mwanamke anaweza akanunua shamba kwa mapato ya mikono yake. Hivi kumbe, afu vile mtu mke mwema. Alafu hivi kumbe mwanamke anaweza akalipa wajakazi wake. Unafahamu asemi mja, anasema wajakazi. Sema mimi ni mfalme, mimi ni mfalme. Una watu wangapi unaoamrisha nyumbani kwako? Wamama, msikize. Wangapi? Umeokoka sawa, ni mrithi. Kwa hiyo nafikiri Sara alikuwa kama sisi. Sara alikuwa na wajakazi. Tena alikuwa anawapiga pamba, wanasema Waswahili, mpaka siku anataka mume wake aingie kwa mfanyakazi. Wewe unafikiri alitoa tu mfanyakazi mwenye makamasi kamasi? Alitoa mfanyakazi kweli kwamba mimi naye binti yangu hapa nimempiga pamba, hebu ingia huko labda tutapata mtoto.
Amina.
Inua kichwa. Tena alikuwa naye mmoja, alikuwa na wengi. Lakini sisi hatufikiri kwa sababu tunawaza tu kama hey, eti ana mfanyakazi kwa mfanyakazi. Uvivu tu. Wamama wa siku hizi wavivu, wanatafuta watu kulea watoto wao. Uvivu umewajaa. Si uvivu. Wana mawazo yaliyo juu. Niseme nisiseme? Wamama ngoja nije huko mko wengi. Sikiliza, sikiliza. Umewahi kaa ukafikiri una muda wa kwenda kuomba, una muda wa kupiga deki, unatakiwa uchukue yale maharage uchambue. Wewe mwenyewe inatakiwa mama umfulie nguo baba. Wewe mwenyewe huyo baba umtayarishie vizuri kitanda. Swali langu, kama hujawa na mawazo ya juu kwamba lazima nipate wafanyakazi wawili iwe na muda mrefu wa kukaa na Mungu. Sijui mnanielewa? Mmenielewa mpaka? Anza kuwaza. Atakuletea Mungu, wapo wengi. Tamiliki mlango wa adui zenu. Wapo wengi. Wapo wengi, lakini wewe ni Vizuri na Mungu. Utakuta anakuja wewe anaweka mikono nyuma, anatafuta kazi. Unataka kazi? Kazi gani? Yoyote ile. Mtu akija namna hiyo, wewe na network ya mbinguni. Baba, mchawi sio mchawi. Akikwambia sio mchawi, anaweza ingia kwa mume wangu, hawezi ingia. Mungu anakuambia hamna hiyo. Mwambie njoo ukae hapa. Nitakulipa, unapamba wewe. Unavaa nguo wewe, unamwambia fua. Alafu yupo wa kupika. Wewe unaonja tu. Chumvi umezidisha mtoto. Haleluya. Umeelewa? Na wengine nazungumza wanafikiri haya mambo kama yanawahusu watu fulani. No, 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 no. Yanawahusu watoto wa Mungu. Adui wa kwanza wa Mkristo ni mpagani. Ndio maana wapendwa wengi tunasikia hadithi sana. Mungu niwafundishe kitu kimoja cha ajabu sana. Asikudanganye mtu, huwezi barikiwa kwa maombi. Inua kichwa. Mtu aishi kwa maombi, mtu anaishi kwa neno la Mungu. Mwambie wenzako umeelewa? Huko ndio unapata ufahamu, unapata akili, unaanza kujitambua. Wapendwa wengi wanapenda maombi, na maombi wanayoyapenda ni kuombewa. Hapa nikisema wangapi leo niombee, Mungu awabariki wa matajiri, unajua watakuja wengi, na kwa sababu sasa tunaomba utukufu wa Mungu utatushukia, tutadondoka chini, wengine watalia, wengine watanena. Tukitoka nje ni maskini vile vile. Unajua ni kwa nini? Hatuna ufahamu wa nini tufanye ili tuwe wamiliki. Maombi hayakupi ufahamu, neno linakupa ufahamu. Ndio maana Petro anasema mtoke kwenye utoto, myatamani maziwa yasiyogoshiwa. Unafahamu maziwa yasiyogoshiwa? Kugoshi maana yake ni maziwa yaliyochanganywa. Yaani Mungu anataka tule chakula cha utu uzima, tutoke kwenye utoto. Ndio kama hivi naofundisha chakula cha utu uzima, nakufundisha shetani hana mali, lakini watoto watakwambia hereni za shetani. Kasome Biblia kwenye Ezekieli sura 16. Mungu anasema yeye ndiye aliumba hereni. Kasome. Mungu anasema yeye ndiye alimpa mwanamke. Anasema utakuta mwingine ndio mtoto anakuambia hivi, yani nikwambie kweli, dunia imeharibika, imeharibika hivi. Anakuambia yani kuanzia sasa hivi usinunue simu. Wapendwa wengi, mimi nakumbuka wakati ule ndio tunakuwa kwenye wokovu, zikatokea TV. Watu wakawa wanasema zile TV ndio za muhuri wa 666. Tena anahubiri kabisa hivi, mtu amesimama anahubiri kabisa. Alafu watoto wengi tunasikiza. Baadaye ikatokea kompyuta, ndio wakasema ya wamechukua roho wameweka mle. Tukawa tukisikia kompyuta unaogopa kabisa. Zikaja simu. Kuna wapendwa wengine wamekuja kununua simu ukubwani kabisa. Anakuambia hizi za kuzimu ni mtandao kabisa. Sasa anafiwa, anakuja kupata habari wakati walishazika. Baadaye ndo ananunua simu. Lakini anaombea kweli kwa jina la Yesu Kristo mapepo walioko ndani. Sikiliza niwaambie, vitu vyote ni safi kwa walio safi. Kasome kitabu cha Tito, ngoja nikufungulie. Angalia Tito sura ya 2. Haraka haraka, twende haraka haraka. Tito sura ya 2. Labda utaelewa kidogo leo. Mstari wa 15. Tito sura ya kwanza mstari wa 15 anasema vitu vyote ni safi kwa wao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa wao walio najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Okay, mimi akili yangu sio najisi, nimetakaswa, niko msafi, Yesu yuko ndani yangu, kila kitu kwangu mimi ni safi. Mwambie wenzako umeelewa? Anasema vitu vyote, anasema vitu vyote. Ngoja nikumalize kidogo. Leo hii kuna watu wanaishi maisha ya kitoto sana. Wamepelekeana taarifa.
Sijui usile ugali wa kuloweka, ule ugali wa dona. Mwingine anasema usile nyama, ule nini? Mboga. Sasa ngoja nikupe leo ukue kidogo. Angalia kitabu cha Warumi sura ile ya 14. Warumi sura ya 14 inasema hivi. Mafundisho habari ya kumiliki na kwenye utoto. Warumi sura ya 14. Soma mstari wa kwanza mpaka ule mstari. Unaweza andika mpaka wa 7. Anasema yeye aliye dhaifu wa imani, sema aliye dhaifu wa imani. Muulize mwenzako, wewe mdhaifu wa imani sio? Na mtu yote ambaye ni mtoto imani yake itakuwa chini. Mtu mzima, tunaposema huyu mtu mzima kiroho, maana yake imani yake iko wapi? Juu. Kwa sababu imani huja kwa kufanyaje? Kusikia. Kusikia neno la nani? La Kristo. Okay? Anaposema tutamani neno la Mungu, maana yake tuanze kupata imani kubwa. Na ili leo hii nikwambie, uanze kunia yaliyo makuu. Maandiko yanasema kila mtu na anie sawasawa na kiwango cha imani yake. Kama una imani ndogo, maana yake mtoto utakuwa una nia ya kitoto. Ukianza kukua kwenye imani, utaanza kuona amali za Mungu, utajitambua wewe ni nani, utawaza kiutu uzima, imani yako itachukua vile vilivyo vikubwa, kwa sababu imani ni kichukulio, maombi ni kipelekeo. Mnaelewa anachosema? Sasa sikiliza, anasema yeye aliye dhaifu wa imani mkaribishe, walakini msimhukumu mawazo yake. Hata mimi sikuhukumu mawazo yako, ila nataka ukue. Mtu mmoja anaona imani, anayo imani. Sema anayo imani. Sema anayo imani. Anakula vyote. Alafu anasema lakini yeye aliye dhaifu hula mboga. Niseme nisiseme? Sasa kuna kulaga nyama. Sema mimi ni mmiliki wa mali za Mungu. Hivi Mungu ametupa sisi tule nyama? Lakini leo wapendwa wanaishi kitoto, ana hela au shetani anamtengenezea mtoto anakuwa mtumwa wakati ni mrithi. Anakwambia ukila nyama inasababisha mambo yafuatayo. Kasome Biblia. Biblia inasema siku za mwisho watu watajitenga na imani, wakisikiliza mafundisho ya mashetani, wakikatazwa wasile vyakula ambavyo Mungu alitupa tuvipokee kwa moyo wa nini? Wa shukrani. Inatakaswa kwa nini? Maombi. Alafu anasema na nini? Na neno. Watoto siku hizi wanapokea elimu. Siku hizi kila Mtanzania ni mganga kienyeji. Atakwambia kunywa maji lita 5 kwa siku, hii kitu itatoka. Mwingine anakwambia hata hapana, usile nani Podoma. Umekuwa mfungwa wewe. Mzee, umenielewa? Yaani shetani muuni. Niseme nisiseme? Inua kichwa, inua kichwa. Mwingine anakwambia hivi, anasema I see, I see, I see, I see. Sasa hivi bwana, yaani mimi niwaambie, sijui kama kuna kitu hujasikia duniani sasa hivi sio kibaya. Kila kitu ni kibaya. Na mimi nakukubalia. Lakini waliokuwa kiroho wanajua namna ya kutakasa. Ndio maana Biblia inasema vitu vyote ni safi kwa walio safi. Haleluya. Umenielewa mpaka hapo? Unaweza ukaniuliza swali, pombe sasa tunywe? Sijasema hivyo. Mwenye mali amekwambia usinywe. Kwa sababu watu wengi ninapozungumza hivyo, hata hivyo unaweza kusema pombe ni mali ya shetani. Shetani hana kitu. Unaweza kusema kivipi Mwakatwila? Ngoja niwafundishe kitu, labda muwe watu wazima leo. Mungu anapokuambia usinywe pombe, haimuondolee uhalali ya kwamba pombe sio mali yake. Ni sawa na leo mimi gari ni nyumba, hii nyumba ya kwangu. Alafu nasema vyumba vyote ingia, hiki chumba usiingie. Unaniondolea uhalali wa ile chumba kama sio cha kwangu. Ndivyo Wakristo wengi walivyo. Wanasema pombe ya shetani. Wanamtukuza kweli. Shetani hana pombe, sio yake. Ni mali ya Bwana. Ulezi ni mali ya nani? Ya Bwana. Mahindi ni mali ya nani? Ya Bwana. Mwenye mali amesema msinywe. Haimuondolei uhalali kwamba sio ya kwake. Ni ya kwake.